It is today.
Mungu yuko tayari kukutana na sisi, lakini dhambi zetu zinatuondolea ujasiri wa kukutana naye.
God is ready to meet us. But our sins remove our courage.
Mungu hajawahi mtupa mwanadamu, hajawahi mchukia mwanadamu, bado anawapenda watu pamoja na dhambi zao, pamoja na uovu wao, pamoja na mambo yote.
God has never forsaken any man, has never hated man. He loved the people with all their sins, with all their wickedness, with all the things.
Na ndio maana anasema bado nawataka, nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia nitaingia.
Say, I still want you. I stand at the door and knock. If you open,
Mungu yuko tayari kukaa na wewe.
God is ready to be with you.
Sio kukaa na wewe ni kunena kwa lugha tu, yuko tayari kufanya kazi na wewe.
God is ready to work with you.
Mungu yuko tayari kutenda kazi na wewe.
God is ready to work with you.
Lakini kama kuna dhambi, uwe na uhakika yeye, wewe mwenyewe utakosa ujasiri wa kumfuata.
But if there is sin, you lack the courage to follow him.
Usiite kukutana na Mungu kama kitu kigumu.
Don't call to meet God only when things are difficult.
La sivyo sisi tusingekuwa tunafanya injili hii.
Otherwise, we will not do it.
Mungu anafanya kazi na watu.
God walk with man.
Naomba unisikilize, itakusaidia.
Listen very carefully.
Unaweza ukafanya kazi ya Mungu lakini si pamoja na Mungu.
You can do the work of God, but not with God.
Unaweza kwenda kwenye kanisa la Mungu
You can go the church of God, but you are not of God.
lakini wewe sio wa Mungu. Somo hili ni maalum sana, ili ukikaa kanisani, huyo Mungu unayemwabudu, huyo Mungu unayemtamka, asiwe kwa mtumishi peke yake, awe na kwako pia.
So this lesson is very important. When you are in the church, God that you worship, God that you speak, should not be only the minister, should also be with you.
Amejaa, ametamalaki, anakusaidia kwenye kazi zako na kila unachokifanya.
Full and there. He helps in whatever you do.
So unaweza ukafanya kazi ya Mungu
You can do the work of God, but not with God.
lakini si pamoja na Mungu. Kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi pamoja na Mungu ni vitu viwili tofauti.
To do the work of God and to work together with God, these are two different scenarios.